Tunawatakia asubuhi njema, lakini hapa asubuhi tunakwenda kwenye Zaburi ya 15 ndo tunakopita kwa dakika chache sana, na ni kwa sababu tunatumainia tufanye mambo mengine. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tutapita katika Zaburi ya 15. Zaburi ya 15 ndo tunakopita katika masaa haya ya asubuhi, na ni kwa sababu tunatamani kuona kanisa limeinuka na limefanya vitu vikubwa. Haleluya. Na Mungu wetu aliyetupa nguvu ya kuishi atatusaidia kufanya yale ambayo Mungu anataka tuyafanye. Niliwaeleza katikati ya maisha ambacho kinachoweza kufanya geti namba 1 ya kukuingiza mbinguni ni toba ya kweli. Hii ni kitu pekee ambacho kinaweza kusababisha matokeo chanya yaonekane katika kuenenda kwa binadamu na katika kufanikisha maisha yake. Na kwa sababu hiyo asubuhi ya leo natamani tupite hapa watumishi wa Mungu, na yeyote atakayesikiliza klipo hii na atakayeona video hii, uwe mtandaoni, uwe kanisani ama kwenye family. Lengo linaletwa kwa ajili ya family, Sauti ya Shangwe family. Mnapopokea hizi clips asubuhi ambazo tunazifanya kwenye Morning Glory, tunatamani sana uziweke kwenye matendo na uendelee kuomba pamoja nasi kuonyesha kile Mungu anachotaka kifanyike katikati ya maisha yetu kinaweza kutusaidia. Zaburi ya 15 mstari wa kwanza, David anasema, Bwana ni nani atakayekaa katika hema yako? Anaanza kwa swali kwamba ni nani anaweza kukaa kanisani? Ni nani anaweza kukaa nyumbani mwa Mungu? Ni nani anaweza kuendelea kuyaishi maisha yanayompendeza Bwana? Ndio swali la kwanza analolisema, na linaanza likiwa swali kwamba ni nani awezaye kukaa katika hema yako? Na hilo ndo swali la kwanza. Kabla hujaja kanisani jiulize, am I supposed to be in the house of God? Na swali ambalo watu wengi hawawezi jiuliza wanapoingia katika ibada zao, ni nani awezaye kukaa katika hema yako? Na hili ndo swali, na ndo sababu kabla hujaja kuleta watu kanisani, niliwaeleza hapa, kabla hujawahubiri watu waje katika ibada, uulize Bwana ni nani atakayekaa. Si kwamba waliojaa kanisani watakaokaa. Kujaa kanisani asubuhi sio kazi, tunataka watu watakaokaa katika hema ya Baba. Swali langu ndo anauliza Daudi katika asubuhi ya leo. Anasema ni nani atakayekaa katika hema yako Yesu? Akija atakaa ama akija ataondoka na ataondoka na wenzake? Swali letu ndo hilo, ni nani atakayekaa katika hema yako? Kwa hiyo Daudi anaanza kwa maswali. Je, hawa nitakao wahubiri na kuwatoa huko na kuwaleta kanisani wanayo haki ya kukaa katika hema yako? Ama ni watu watakaofika na kuleta majungu na kanisa liharibike? Ni nani atakayekaa katika hema yako? Na Daudi anauliza hili swali akiwa na mantiki kubwa kwamba kwa sababu watu wengi si wema na si waaminifu, tukiwaruhusu waingie katika hema ya Bwana, hapajatengenezwa matengenezo ndani yao, shida itaendelea. David anauliza, ni nani atakayekaa katika urafiki? Ni nani atakayekaa katika ndoa hii? Ni nani atakayeishi nami katika biashara hii? Na ni nani atakayesafiri nami katika safari ya mafanikio? Ni swali ambalo anauliza, who is that? Ni nani atakayefanya kazi nami katika huduma? Ni swali ambalo linaulizwa kila siku kwamba ni nani atakayefanya nami? Ni nani atakayeimba nami? Ni nani atakayeketi katika hema yako Bwana wangu? Atakayebaki katika hema nimwekee tumaini ya kwamba anaweza kuendelea na mimi. It was a question. Na aliuliza akijua Daudi kwamba watu wanaweza wasiwe wazuri na waaminifu katika kusababisha yale unayotakiwa kuyaona katika huduma yametokea. Ni nani atakayekaa katika hema yako? Na anapouliza Daudi anataka ajue kwamba si kila unayemleta kanisani atakaa. Wengine watakuja kuliharibu kanisa, mambo yaharibike. Na anachokiuliza Daudi kwa wachungaji, ni kweli uliowaalika wana haki ya kuwepo ndani ya nyumba ya Mungu? Ndipo Daudi anajibu maswali haya, anasema, ni nani atakayefanya maskani yake katika kilima chako kitakatifu? Na ndio maana wachungaji wengi ni wababaishaji, watumishi wa injili wengi ni wababaishaji. Daudi anauliza, je, watu wataamua kuliona kanisa kama eneo la pekee ama watalitumia kama sehemu ya kuchumia?
Ni nani atakaa kwenye kilima chako kitakatifu akaweka makazi? Atakucha. Hivi ni kweli hawa watu walioko kwenye huduma kwa sasa wameitwa? Wanaweza kulinda nyumba ya Bwana kwa uaminifu, wanaweza kufanya kazi yako na wakaiona kwamba ni ya msingi kwenye maisha. Ni nani atakayekaa katika kilima chako kitakatifu? Ni nani atakayefanya maskani yake katika kilima chako kitakatifu? Haoni sababu ya kuzurura, haoni kushinda kwenye mipira. Nimeona wachungaji hawajachagua maskani ya Bwana, wamechagua mipira, wamechagua kuzurura na biashara. David anauliza, ni nani atakayeweka makao katika nyumba ya Yesu akae pale? Achague maskani yake, achague kuwekeza kwa ajili ya huduma, achague kufanya kila anachokipata kiwe mali ya Mungu, achague kulinda utukufu wa Bwana aliyopewa, kulinda kalama na vipawa, kuyalinda mafuta aliyopewa, kuendelea kumtumikia Mungu kwa kicho. Daudi anauliza swali hili akiwa anataka kujua ni nani atakayekaa kwenye kilima kitakatifu cha Bwana? Ni nani atakayeruhusu yaliyo bora yaendelee kuonekana, matokeo ya huduma, matokeo ya tabia yaendelee kuonekana ni mema na Kristo asitukanwe? David anauliza maswali haya na anawauliza watu akitaka ajue ni nani huyu. Hapa chini anatoa majawabu. Mtu wa design gani anaweza akakaa pale? Anasema mstari wa pili, ni mtu aendaye kwa ukamilifu na kutenda kwa haki, asemaye kweli kwa moyo wake, si kusema kweli kwa kulazimishwa. Anasema ni yule mtu ambaye anakuwa kwa ukamilifu. Usiyafanye mambo kwa kuigiza. Daudi hataki mtu wa hivi, anayekwenda kwa nini? Kwa ukamilifu. Na anajaribisha kusema kwamba anasema ni mtu atendaye kwa ukamilifu na kutenda haki, asemaye kweli kwa moyo wake. Unaweza ukafika sehemu ukataka kulia, ukisikia unazungumza na watu hawawezi kuwa wa kweli, hawawezi kusema kweli kabisa. Kazi yao hawawezi kufanya kwa ukamilifu, hawatendi kwa ukamilifu, hawatimizi kusudi. Na Biblia inaposema atendaye kwa ukamilifu, hamaanishi asiyetenda dhambi. Sio kweli. Umekabidhiwa kusimamia huduma, Bwana anataka usimamie kwa ukamilifu. Na anachokisema hakumaanisha kutotenda dhambi hapo, hapana. Anaposema atendaye kwa ukamilifu, anamaanisha umeachiwa kusimamia kanisa, lisimamie kwa ukamilifu, sio ukamilifu kwa tamaa, sio usimamie huduma kwa wivu. Unatamani kumwangusha mchungaji wako, unatamani kuangusha kanisa lako, unatamani kuangusha mumeo, unatamani umuue kwa sababu ya mali alizonazo. Watu wengi wanaua waume zao, wamefanya ila wale rushwa. Miaka hii wanajionyesha wanazungua kufanya huduma, sio kweli. Wengi wanafanya kwa sababu wanataka wapate jina. Ukipewa duka, yani huwezi amini hata hilo duka utazani, yani mtu anatamani atumie lile duka ajipatie mapato yaishe. Hawatendi kwa ukamilifu. Ndio maana unaweza ukaja ndani ya makanisa wanalazimishana kufanya usafi, wanalazimishana kuweka mikakati, michango ni mingi, watu hawafanyi kwa ukamilifu. Yani hawezi kuchukua pesa zake akaleta kinanda, akachukua pesa zake akaleta maiki, akaweka vizuri maspika, akaweka vizuri madhabahu. Hawezi, kwa sababu watu hawataki kutenda kwa ukamilifu. Anayeweza kukaa kwenye hema ya Baba ni yule atendaye kwa nini? Kwa ukamilifu. Na ndo sababu kila mmoja akitumia karama yake ipasavyo, akatumika kwa ukamilifu, kila kitu katika huduma kitaenda vizuri, hakitachelewa wala mtapata shida. Anayetakiwa kusuka nywele akamsuka mtu kwa ukamilifu, anayetakiwa kulima akalima kwa ukamilifu, anayetakiwa kuhubiri akahubiri kwa ukamilifu, anayetakiwa kuimba akaimba kwa ukamilifu, anayetakiwa kutumika kwenye huduma akatumika kwa ukamilifu. Yani kila kitu kitaenda sawa.
Huyo ndiye atakayekaa kwenye hema, sio anayefanya kwa kulazimishwa, asiyesema uongo. Sio tunakuachia vitu halafu baada ya dakika chache tunakuta haviko kama vilivyo, na badala yake unatugeuzia maneno. Watu wengi wananiogopa kukaa karibu na mimi sana tu, kwa sababu anajua mimi nasema kweli na nitasema kweli milele. Kama ni Biblia iseme we ni mwizi, mwizi, we ni mchawi, mchawi. Acheni mambo ya kuwa mnatuambia tuseme kwa hekima ipi na mtu ni mwizi.